Dia ujana, ni wewe ulinifanya niishi na dhambi ya kuogopa kuchekwa, huku kauli ya watu watanionaje ikiathiri kichwa changu. Ni wewe ulifanya nimwone mzazi anakosea kwenye kila katazo lake kuhusu tabia mpya. Ni wewe ulionifanya niamini kila mwanamke anayenichekea basi anastahili urafiki wa karibu na zipu yangu, na kila anayenishauri kwenye kuacha mabaya basi anafuatilia maisha yangu. Kila kitu ulinikontrol wewe, wachache kwenye nahau wakakufananisha na maji ya moto kabisa. Wapo watu wanajuta kubaleki sawe ujana, hisia zao zimeshawadumbukiza wanapotamani kutoka bila mafanikio. Juzi umeondoka na ndoto kubwa dada yangu ya kufaulu masomo yake na kuwa daktari. Tulilipa ada asome, yeye karudi na mimba isiyomjua baba. Ni wewe ujana ulifanya nijiingize kwenye matumizi ya bangi na pombe kali kwa kisingizio cha kupambana na matatizo. Ujana ndio unafanya yule mtoto wa mchungaji asiyejua matumizi ya shisha kuonekana anaishi nyuma wakati, asiyezipa kipaumbele starehe kwenye kizazi chako anaitwa zoba na mshamba. Uongo mwingi ndio ule ukweli usiosemwa. Watu kibao umeondoka na utu wao wewe ujana. Ndio maana wenye akili husema ujana ni nusu ya uendawazimu. Unaona ulipotufikisha leo hii. Vai yule fundi wa kucheza mapiano hana kizazi baada ya kutoa mimba zisizokuwa na idadi. Cute Neila mwenye tatuu kila kona ya mwili wake, uzee umemkuta akihangaika kwa mchungaji kutafuta mafuta ya kumfanya apate ndoa. Jacqueline Mlanauli na Amina mpiga vizinga wanashinda kwa mganga kusafisha nyota. Nathan Handsome Boy wa kitaa yuko kitandani, maradhi ya ngono yanamsumbua. Muidi Chafu Boy ni marehemu baada ya tamaa na wizi ili apendeze ang'we mademu. Kaisari ana watoto wasioweza kuwahudumia na kazi hana vile vile. Beka chizi karogwa tena, yuko gerezani kwa kosa la ubakaji ili apate dusko la kununulia baba. Yule Ibra wale mcheka domo zege anaogopa wanawake wazuri, kwa sasa ana familia na ni mfano mzuri kwa vijana wengine. Vijana wenzangu, ujana ni nusu kichaa. Tuwe makini kwenye kila hatua zetu. Kila kosa letu limebeba athari inaweza kutuadhibu hata kesho yetu. Umakini unahitajika. Tusiwe na hofu ya kuitwa washamba kwa sababu tu ya kuwa wema. Tukishindwa kumhamisha chizi, basi tulihamishe jalala lake. Asanteni.